Yes, Rich Mshonaji Teacher the class. Na leo nataka niwafundishe jinsi ya kukata kibwaya. Kibwaya kwa sababu jana ni posti gauni ina kibwaya hapa, kibwaya cha kumwaga. Sasa nataka nionyeshe jinsi gani ya kukata hicho kibwaya. Kabla sijawafundisha kukata kibwaya, ina maana kuna mkono nilishawahi kufundisha mkono wa solo, ndo tunakata mkono wa solo kama hivyo, na kibwaya tunakata hivyo hivyo. Vipimo tu ndo vinabadilika. Kwanza tunaanza na kitambaa chetu ni hiki, tunakunja mara ya kwanza, kuja mara ya kwanza, tunakuja tunakunja kwa mara ya pili. Sawa sawa eh? Haya, ukikunja kwa mara ya pili, na maana hapa tunakata kibwaya cha kutoboa, kibwaya cha kumwaga, si ndio eh? Tunatumia tumbo yenye 24. Ano, tunatumia tumbo lenye 28. Sawa? Maanake hapa tunakata kwa tumbo 28. Tutapima hapa 28 ni 7. 7 ndio tunagawa kwa 4. Tunapima 7 ipo hapa. Kwa hiyo tunaweka alama huku, tunaweka na alama hapa. Sawa? Ili utafute round nzima, unapima kutoka kwenye incha mpaka kwenye alama ya 7. Unachukua tape, unapima hapa. Hapa nimepata inchi 4. Hii inchi 4 ina maana nataka nizungushe inchi 4 mpaka hapa ili nipate round ya tumbo. Nachukua hii inchi 4 naizungusha inchi 4 mpaka hapa. Hapa. Hiki kibwaya bora kipungue hapa, yaani bora hapa papungue utaongeza, sio pazidi. Pakizidi maana yake tumbo kinatanuka, utashindwa kubalance, usije ukaweka linda wakati kibwaya chako sio cha kuweka linda. Kwa hiyo bora kama ni 28 unaweza ukakata hata 27, ukakata 27 hivi. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa cha kufanya kabla hujakata ina maana utapima urefu wa kibwaya chako. Kwa mfano kibwaya kinaanzia hapa mpaka hapa kwenye 10. Sawa, napiga mfano kutoka hapa mpaka kwenye 10. Utapima kutoka kwenye hapa mpaka 10. 10 yangu mimi ni hii hapa. Kama nimepata 10 yangu ni hii hapa, nitapiga urefu mzima sasa. Ili nipate round ya hii lazima nianzie hapa hapa kwenye inchi, kwa sababu hapa ndo patatupatia round ya kunyoka. Kwa hiyo nitapima kutoka hapa mpaka hapa nimepata 14. Hii 14, hii 14 ndo nakuja na naizungusha hivi. Tape huku usikaze mkono kwa sababu tape inatakiwa hiyo inazunguka ili upate round nzima. Hapa. Sawa? Kwa hiyo utakata huku kwanza. Utakata huku, utakata huku, utakata huku. Hapa unatafuta kata hapa. Alafu then utakuja hapo, kwa vile ulikuwa umechora tumbo lako ni ngapi, utakata tena hapa. Yes. Nimeanza kuwafundisha kibwaya kwa sababu vipande vya juu nishafundisha vingi, Kwa hapa ndio maana nimeanza kibwaya, jinsi ya kudesign kibwaya. Kwa hapa tumetoa hivi kama nilivyokata hivi, hata ukitaka kukata sketi ya kumwaga ya solo, ina maana unakata hivi hivi, unapima hivi hivi. Urefu utajua mwenyewe unaweka urefu ngapi. Yes. Ehe, kibwaya chetu ndo hiki. Umeona kibwaya kilivyo? Ina maana hapa sasa kama unataka kudesign hiki kibwaya, utachana upande mmoja, utachana upande huu hapa. Sawa? Ukichana upande mmoja utakuja upige hii hapa. Kama unataka kukidesign,